The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Vya habari, wana Simba tusikubali kugawanyika. Nguvu moja yetu tuendelee nayo na tuendelee kuisupport Simba. Mwekezaji amewekwa pale kikatiba. Tusubirie muda ukifika anakuwa mwekezaji kamili. Hizo transformations zikamilike. Sisi tunachotaka zikamilike. Kama kuna mtu yeyote amekaa hapo anazikwamisha, jamani ziachieni. Au mnataka mpaka siku wana Simba wamenyongana, wamechinjana ndio mtajua kwamba hao watu wako serious? Kwa sababu kwa hatua hii iliyofikia ni hatua mbaya sana. Watu hawamheshimu mpaka mwenyekiti, anafikia mtoto mdogo kabisa anataka kumwamba mwenyekiti vibao. Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Tunakoelekea ni kubaya. Sisi wana Simba tunakoelekea ni kubaya na tuna hali mbaya. Hatujazoea hivi vitu na sisi hatutaki kufanya vurugu. Lakini kuna wakati wanatuprovoke. Ndio maana haya mengine yote yanatokea. Lakini wasituambie issue ya uchaguzi, tunajua uchaguzi bado. Haya jamani, wanasema nipende tena kuongea pia kuhusu baadhi ya wachambuzi, baadhi ya waandishi wa habari. Mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi, nimepata majanga mengi ya Simba, sijaona waandishi wa habari yani wale wakubwa wakubwa kwenye chaneli kubwa kubwa wakasimama kumtetea AGGY Simba amepelekwa polisi na viongozi wa Simba.
Una hela?
Kwa kweli inawezekana. Sasa kama sina hela, maana yake sasa jambo la jana lililotokea nimeshangaa sana kile kitendo walichokifanya mashabiki wale wa Simba. Hata siwezi, naogopa hata kusema ni mashabiki wenzetu kwa sababu naona aibu. Ni aibu. Yaani jambo lililofanyika na wale mashabiki unakuta mtu analitetea. Jamani waandishi wa habari au wachambuzi, msituchanganye. Kama nyewe kuna mahali mnavutavuta, basi jamani vuteni kimya kimya, lakini msituchanganye, sisi pia ni mashabiki zenu. Watu wamefanya kitendo cha hovyo, wamedhalilisha kinywaji cha watu, wamedhalilisha brand ya mtu. Mtu amewekeza pesa zake nyingi pale kwenye nchi, watu wanakula, wanalipa kodi. Leo mtu amedhalilisha kinywaji, wewe unasema wale mashabiki walichokifanya ni sawa? Unawatetea kile walichokifanya? Jamani, msitugawanye, na sisi pia ni mashabiki zenu. Mimi sijaona mtu akaja akasema viongozi wa Simba wamefanya vibaya kumpeleka shabiki au nao wasema ambao wameposti posti. Nyie wengine mmefanya kwa sababu sisi na nyie tuko mtaani na tunajua kitu ambacho mnakifanya na tunaona, lakini wale wakubwa wakubwa hamna mtu aliwahi kuzungumza wala kwenye vyombo vyao vya habari. Lakini kitendo kilichofanyika kile wao wanakitetea. Sisi kama mashabiki wa Simba tunasikitika kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Niseme tu jambo moja ambako unaweza nimalizie kwa kusema kwamba shabiki yoyote ambaye ana maumivu, ambaye anategemea furaha kutoka kwenye klabu yake, ananunua jezi, anaenda uwanjani, analipa viingilio, anasafiri. Kuna wengine tunasafiri usiku na mchana, mpaka wengine wanapata na ajali, wamekuwa vilema kwa ajili ya timu yetu. Tunaumia, au wakisema wanaumia, wanamaanisha, na wanachokitaka ni ushindi tu. Na mimi niseme tu kitu kimoja na viongozi wetu, sisi tunawapenda sana, mko kikatiba, ndio maana tunapiga kelele kwa sababu hatupati ile furaha ambayo tunaitaka, ila tunawaomba jambo moja. Ukiona tunasema au jambo linafukutwa linaanza, ifanyeni kazi. Issue ya chairman ilizungumzwa ni muda mrefu sana, na ni kweli kuna vitu havifanyiki. Usajili wa wanachama hujafanyika, wana haki ya kulalamika. Timu inafungwa kwa wakati wake, wana haki ya kulalamika. Sasa hivi ndugu zetu wametugeuza kama chapati, huku wanapotaka wao wanatufunga wanapotaka wao. Yaani waamue leo watufunge ngapi, au tarehe 1 mwezi wa 3 na wenyewe wameshaanza kupanga watufunge magoli mangapi.
Kwa sababu wameshatujua in and out. Sisi tunaumia, wale ni watani zetu. Tunashindwa kuishi mtaani. Ukiona tunalalamika tuna sababu ya msingi. Na ukiona watu wanakuambia hufai ni kwa sababu haujawapa furaha. Ukiona watu wanakuambia hufai kwa sababu kwa kipindi chako ndo unafungia watu kuingia uwanjani, unawazuia. Kwa kipindi chako ndo mashabiki wanapelekwa polisi. Mimi leo umenipeleka polisi, umenifungia uwanjani, nitakusema wewe ni mzuri? Yaani nikusifie kwa sababu unanipeleka polisi au kwa sababu unazuia kwenda uwanjani, unazuia furaha yangu ya miaka mingi? Siwezi kusema wewe ni mzuri. Lakini ukiona watu wanasema jambo moja, kikao chao cha mwisho cha au influencer, hata mimi niliitwa. Hata mimi niliitwa, Laxi aliitwa, mimi sijaenda, wao walienda. Mimi sikuenda. Lakini hayo yote ambayo yanazungumzwa kwenye hicho kikao chao walichoitwa ndo walichoambiwa. Ndo walichoambiwa. Na ushahidi upo, waliambiwa. Hayo yote waliozungumza waliambiwa. Wengine wao sasa kwa jazba zao ndo wamekuja kuongeza chumvi mpaka wanakosea. Lakini waliambiwa. Sasa tukisema kwamba tunatamani vitu kama hivyo, mkutano mkuu upo kikatiba, muambie wanachama wajue na mseme hayo mapungufu na sio kuwaita baadhi ya watu na kuwaambia na mwisho wa siku wanakuja kuharibu. Hatukosei. Nafikiri turudi kwenye misingi yetu. Tusiwatumie tu watu ambao si wanasimba kamili, wanakuja kupotosha na kuharibu. Lakini niwashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu, na niseme mimi nina mengi sana kuzungumza, ila tu niseme polisi sio kuzuri. Na niishie hapo, lakini niseme wanasimba wanapaswa kuangalia na kujua nani ni mwanachama kamili wa Simba na nani ni shabiki wa Simba na nani wamfuate na nani waangalie. Sisi tusikubali kugawanyika.